Wagonjwa, tumetembelea shule ya watoto wa kike hapo Ikungi Sekondari, tumetoa zawadi, lakini tumetembelea watoto wenye mahitaji maalum. Tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa nasi bega kwa bega tangu tulipoanza shughuli zetu asubuhi. Tunapokuja kuadhimisha maadhimisho haya mchana huu, jioni hii, alasiri hii, nipende kusema asante sana kwa kututembelea, asante sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Lakini wanawake hawa wanalo jambo. Wanawake hawa, ndugu mgeni rasmi, licha ya kufanya kazi kubwa ya kutafuta kura, lakini ni wachapakazi, ni wajasiriamali, ni wakulima na ni wafugaji. Ndugu mgeni rasmi, niombe, wanasema ukikutana na Jumbe toa maneno yako yote. Sasa Jumbe, umefika mahali hapa. Sisi tumesema ni siasa na uchumi. Uchumi wetu, wanawake hawa ni wakulima, ni wafugaji, lakini ni wajasiriamali. Tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mikopo ya 10%. Lakini tumeona, tunasoma kwenye vyombo vya habari, Wizara ya Kilimo ina BBT, nimeona Wizara ya Mifugo ina BBT. Wanawake hawa hawawezi kwenda kukaa kambini, mheshimiwa mgeni rasmi, lakini tunaye kamisaa mpendwa mzuri sana, anaweza kuanzisha mashamba darasa hapa hapa mkoani kwetu. Wanawake wetu wakapata ujuzi wa kulima na kufuga kwa manufaa. Ndugu mgeni rasmi, hilo ni ombi langu. Tunapotafuta kura tutafute na pesa. Ndugu mgeni rasmi, najua ombi langu limepokelewa na utalifikisha sehemu husika, na ninaamini kamisa wetu Halima Dendego, Singida ina ardhi nzuri sana inayofaa kwa vitu vyote hivyo, atatusaidia sisi akina mama wa mkoa wa Singida kuhakikisha tunafanya siasa na uchumi.